Ilibidi wewe kwanza mwenyewe Muislamu muogope Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Namuogopa shogangu.
Ehe. Sasa leo mpaka unafikia hatua kwenda kwenye shughuli kweli? Hebu kwanza muogope Mwenyezi Mungu bwana.
Najua Mungu ametuumba na najua sisi wanadamu kuna shughuli za kibinadamu, kuna mambo ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimekuelewa lakini mimi hilo sijalizika nalo kwa kweli.
Usifanye hivyo shogangu.
Lazima sisi wenyewe tumuogope Mwenyezi Mungu. Waislamu kipindi chetu cha Ramadhani tumuogope Allah. Kwani shoga yangu wewe ung'ang'anie vitu sivyo kwa msingi? Eh?
Na wewe naye sio lazima nikupende vipi shogangu wewe?
Mimi najua kama unanipenda lakini naona tumpende Mwenyezi Mungu sana. Na
Inshallah tutampenda tu. Ngoja nikafanye shughuli yangu nirudi, Mungu anapendwa kama kawaida.
haya. Eh.
Asante shogangu. Ngoja nikusaidie.
Shoga yangu.
Na.
Uliomba ni
Ehe. Shogangu hivi tapendezaje?
Shoga yangu mimi vitu nimekupa. Vitu vyangu vya samani mwenyewe ameninunulia toka enzi ya mume wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nakuomba ukavitunze. Vikipotea shoga yangu.
Ah, mimi tena shogangu, kwani mara ya kwanza kwa zima vitarudi salama salimini.
Sawa.
Niamini.
Nenda shoga yangu, lakini mimi hata sipendi kwa sababu mwili uko hapo. Lazima tumuogope Mungu.
Shabani, kijana wewe, kwa nini umebadilika, umepitiza mwelekeo? Kijana na mzee wako tuliishi vizuri, jinsi mwenendo unaokwenda nayo unatudhalilisha katika jamii, hata vijana wenzako wengine unaotembea nao, na pia sisi hapa tulipo tuko kwenye kanuni ya kulingania Mwenyezi Mungu. Jinsi ninavyoenda kulingania kwa watu wengine na kuangalia wewe kijana tunaoishi wote kwenye jamii unatudhalilisha, na pia ulivyokuwa umefanana na mzee wako, alafu mzee wako alikuwa anaishi na watu vizuri, alikuwa anaishi kibusara, anawaita jirani, anafutulisha nyumbani kwake, mpaka amejenga madrasa watoto wanasoma. Lakini wewe Shabani, kijana aliyokuzaa yeye mwenyewe, unapoteza mwelekeo na unamdhalilisha mzee wako, hususani umefanana hata na sura. Wakikuangalia wanaona mzee wako yupo hai, lakini mambo unayofanya ni aibu. Mwenyezi Mungu akunusuru, Mwenyezi Mungu akurehemu, Mwenyezi Mungu akurudishe kwenye kanuni ya Uislamu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akunusuru, Mwenyezi Mungu akuwezeshe, Mwenyezi Mungu akupe rehema.
Hapa ipingwi. Hapo mwanangu, weka mazaga chini, tupembue tuangalie kuna kitu gani kila mmoja alale mbele.
Mzazi sijui.
Poa, sasa sikia nikwambie, tambo hili mwanangu. Mengine mambo yanaendelea. Nenda kauze. Tambo mimi naondoka nalo, mambo mengine yameisha.
Mtupeni unazingua. Utachukuaje tambo wakati mimi ndo nimepiga mshindo mkubwa? Oh, unazingua Mtupeni.
Sikiza, sikiza, sikiza kwambie, sikiza nikwambie, hii yapingwi. Mlingoti chuma, bendera chuma, lazima usaliti amri. Umeelewa vizuri? Pia wewe.
Mwanangu, ufuatishe maneno ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Kesho ije kuwa nuru kwako wewe hapa duniani na kesho akhera. Umenielewa vizuri eh? Usiwe na mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia mwanangu hayaishi. Na kila siku anazaliwa mapya.
Shabani we. We mtoto, hivyo wewe mtakuwa na tabia gani? Unanipita pale mama yako? Eh? Hiyo ndio tabia gani uliokuwa mwana na hapa nyumbani? Sasa nakuaje unakuja namna hiyo? Yaani unanipita kama upepo tu hapa. Mwanangu, tabia yako sio mzuri. Eh?
Mama, lakini mbona kaka anapenda kuwa hivi? Yaani hataki hata kukaa na sisi kupiga stori na sisi.